Hali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari tukujuze yale yaliyojiri tuliokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Miriam Mleponi nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Habari za biashara zitasomwa na Mohamed Jamal. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Waziri Mkuu Majaliwa asisitiza nchi za SADC kushirikiana katika mapambano dhidi ya rushwa. Jumla ya shilingi bilioni 1.8 zalipwa kama fidia kupitia mfumo wa bima ya COMESA. Na katika habari za kimataifa, wanamgambo wa RSF nchini Sudan wawaua karibu raia 14. Karibu mtazamaji wa TVE, na moja kwa moja tuanzie huko mkoani Arusha ambapo tunaelezwa kuwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amezitaka nchi za Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC kuhakikisha wanaendeleza mashirikiano kwa lengo la kutokomeza rushwa, huku akisisitiza kuwa rushwa ni adui wa haki na inarudisha nyuma maendeleo ya nchi. Hazla Omari ana taarifa zaidi kutoka Arusha.
Majaliwa ameyasema hayo mkoani Arusha wakati wa warsha ya Jumuiya ya Nchi za SADC ya kusherehekea miaka 20 ya itifaki ya SADC dhidi ya rushwa inayofanyika mkoani hapa.
Capacity building must be continuous and inclusive, ensuring that all actors at all levels understand their roles in fighting corruption. We must deepen cross-border cooperation, especially in intelligence sharing, joint investigations, and asset recovery. Many SADC member states, including Tanzania, have strengthened anti-corruption laws, empowered oversight institutions, and enhanced public awareness on the cost of corruption. Regional cooperation has also improved with increased sharing of information, mutual legal assistance, and joint investigations, helping to address cross-border corruption and illicit financial flows.
Hata hivyo, Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Stergomena Tax amesema jukwaa hili limekuja wakati muafaka ambapo linaimarisha ushirikiano pamoja na kubadilishana uzoefu wa mapambano dhidi ya rushwa.
This workshop therefore comes at a timely moment, providing a platform to exchange best practices, strengthen collaboration, and align our efforts in combating corruption more effectively across the region.
Naye mkurugenzi mkuu wa taasisi ya kupambana na rushwa nchini Crispin Chalamila amesema tatizo la rushwa bado ni kubwa, hivyo lazima mapambano yaongezeke kwa kuwa si jambo la kuisha kwa muda mfupi.
Mimi nasema rushwa bado ipo, rushwa bado ni tatizo kubwa, si dogo hata kidogo. Siwezi kudanganya mtu yote kwamba rushwa imekwisha, itaisha kesho, itaisha kesho kutwa, bado ipo. Kwa hivyo inatakiwa hizi efforts ziendelee, na jambo jema nikitolea mfano kwa nchi yangu mimi, tunapata ushirikiano mzuri na mkubwa sana kutoka serikali yetu, kama alivyoongea pale Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa kweli ni moja ya priority ya serikali yetu katika mapambano dhidi ya rushwa. Serikali imetuwezesha mambo mengi sana, kuiboresha taasisi, kuimarisha, kutengeneza sheria mbalimbali ambazo zimeongeza kasi ya mapambano dhidi ya rushwa. Lakini hata kwenye mambo ya infrastructure tunajengewa ofisi nyingi nzuri, mikoa yote tunapewa magari, vitendea kazi. Kwa ujumla ile political will ya serikali ipo wazi, uhitaji kuitafuta.
Asante sana Hazla kwa taarifa hiyo. Wizara ya Afya Zanzibar kwa kushirikiana na shirika la UNICEF duniani inaendelea kutoa elimu kwa makundi tofauti ikiwa ni katika wiki ya unyonyeshaji ili kuhakikisha kina mama wanatimiza wajibu wa kuwanyonyesha watoto kwa mujibu wa mwongozo wa shirika la afya duniani. Zaidi tuungane na Nancy Ibrahim.
Akitoa elimu hiyo kwa mashekhi na walimu wa madrasa, afisa lishe wilaya Kusini Omar Salehe Machano amesema ipo haja kuwatumia viongozi wa dini ili kuweka mazingira wezeshi katika jamii, kuwapa elimu juu ya unyonyeshaji wa watoto wao ili kuhakikisha mtoto anapata maziwa ya mama kwa kipindi chote cha unyonyeshaji. Kwa upande wake, mjumbe wa kamati ya afya maadili Bi Ubwa Ramadhani Saidi Sud amesema kukosekana kwa lishe bora kwa kina mama inapelekea akina mama hao kushindwa kunyonyesha watoto wao kwa wakati, hali inayosababisha mama kukatisha kumnyonyesha mtoto kama inavyotakiwa.
Bado tumeona kuifikia jamii kwa ujumla au kwa wingi zaidi, tuwatumie pamoja na viongozi wa dini, wana nafasi kubwa kutoa mihadhara katika darasa zao, mikutano ya kijamii, nao vile vile wana nafasi ya kubeba imani ya wananchi wetu wa Zanzibar. Jambo linapozungumzwa na kiongozi wa dini, tuna imani kwamba linafika kwa nguvu zaidi kuliko hata vile madaktari kwa sasa jamii ilivyo. Kwa hiyo kupitia imani tuliyonayo Wazanzibar Na mafundisho wanayotufundisha viongozi wa dini pamoja na walimu wa madrasa, itafika hili suala la unyonyeshaji kwa kupitia kauli mbiu ya mwaka huu, thamini unyonyeshaji, weka mazingira wezeshi katika jamii. Pia kuwatumia viongozi wa dini ndio tunatengeneza mazingira wezeshi waweze kuifikia jamii kuhusiana na elimu sahihi ya unyonyeshaji.
Sanjari na hayo, Bi Ubwa amesema kupitia mafunzo hayo watahakikisha akina mama wanapatiwa elimu ya unyonyeshaji ili kuhakikisha taifa linakuwa na watoto imara na wenye afya nzuri. Naye Sheikh Hamisi Abdalla Hamid, mwenyekiti wa kamati ya afya na maadili, amesema kupitia mihadhara pamoja na darasa zinazofanywa na washiriki wa mafunzo hayo itasaidia kwa kiasi kikubwa kufikisha elimu hiyo kwa akina mama na akina baba ili kuweza kufikia lengo la unyonyeshaji katika visiwa vya Zanzibar.
Katika miongoni mwa changamoto ambazo tumeziona ambazo zinawasababisha wamama kukosa nafasi ya kunyonyesha ni zile changamoto ambazo zinatokana katika familia. Wamama hawapati lishe sahihi kutoka kwa wenza wao, lishe ambayo itawawezesha wao kupata maziwa sahihi na kuwanyonyesha watoto wao. Na changamoto nyingine ambazo zinasababisha ni familia kutengana. Ikiwa mama ananyonyesha, familia zinapotengana, kwa hiyo zinasababisha ama zinapelekea watoto wale kukosa haki zao za kunyonya kwa wazazi wao.
Ilobaki ni utekelezaji. Na mimi nimepata kitu na muhadhara mahala, habari ya malezi, imeanzia malezi, naona nitachomeka na hii katika malezi ya lishe insha Allah. Nitaingiza kidogo katika malezi yangu pamoja na unyonyeshaji. Sisi tumeinukia katika wale walionyeshwa labda hiyo miezi 6, lakini sasa makopo yamekuwa mengi sana. Naona tukichukua hatua, na mimi na darasa zangu za wanawake.
Kauli mbiu ya unyonyeshaji mwaka huu inasema, thamini unyonyeshaji, weka mazingira wezeshi katika jamii.
Asante sana Nancy kwa taarifa hiyo. Katika hatua nyingine, wakati Chama cha Mapinduzi CCM kikiwa kimehitimisha mchakato wa kura za maoni kwa upande wa wajumbe, baadhi ya viongozi wa serikali wakiwemo mawaziri na manaibu mawaziri nao wameshiriki katika mchakato huu, nao wakitafuta nafasi ya kupata uwakilishi kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Naibu Waziri Mkuu na mtiania pekee wa nafasi ya ubunge wa jimbo la Bukombe kupitia CCM Dr. Doto Biteko akiwa mkoani Geita katika jimbo la Bukombe ameshiriki katika mchakato huo wa kura za maoni kwa nafasi ya ubunge wa jimbo hilo na udiwani kata ya Bulangwa, ambapo msimamizi wa uchaguzi alikuwa Paskali Mlagiri, mjumbe wa kamati ya siasa halmashauri kuu ya wilaya ya Bukombe mkoani Geita.
Tumepiga hatua kwa pamoja, mimi na viongozi wengine mlionao wa vijiji, madiwani, tumeleta maendeleo kwenye wilaya yetu. Tumehangaika miaka mingi tukitajwa kama wilaya ya mwisho kwenye mkoa wa Geita. Tumepiga hatua, hatutajwi kama wa mwisho. Leo tunaongoza kwenye mambo mengi kwenye mkoa wa Geita. Ukianzia elimu, wilaya inayoongoza kwenye elimu mkoa wa Geita ni wilaya yetu ya Bukombe. Ukienda ukaangalia wilaya ambayo umeme tumesambaza kila mahali ni wilaya yetu ya Bukombe. Ukienda kwenye sekta ya afya tumefanya miradi mingi na fedha nyingi zimekuja kwenye wilaya yetu ya Bukombe.
Wasimamizi wa uchaguzi ngazi ya kata wametakiwa kuhakikisha uwepo wa amani na utulivu katika kipindi chote cha uchaguzi ili kuepusha vurugu na malalamiko kutoka kwa wadau mbalimbali wa mchakato wa kidemokrasia. Taarifa Daniel Simerta kutoka Mbeya inafafanua zaidi.
Kauli hiyo imetolewa na msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Mbeya mjini na Uyole Anameli Joseph wakati wa ufunguzi rasmi wa mafunzo ya uchaguzi ngazi ya kata yanayoendelea jijini Mbeya kama sehemu ya maandalizi ya uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu. Anameli amesisitiza kuwa wasimamizi wa uchaguzi wanabeba dhamana kubwa ya kuhakikisha uchaguzi unafanyika kwa misingi ya haki, uwazi na utulivu, na hivyo ni lazima wajikite katika kuzingatia sheria na maadili ya uchaguzi.
Swala la uchaguzi lazima katiba na sheria ifuatwe. Tusipofuata tutatengeneza malalamiko yasiyokuwa ya msingi au vurugu zisizokuwa za lazima. Kwa hiyo ni wasihi washiriki wote, baada ya kupata mafunzo haya na kushiriki kikamilifu kupitia mafunzo, twende tukafanye kazi kwa kuzingatia katiba inasema nini, sheria inasema nini, ili kusiwe na kelele. Kwa hiyo tusije tukatengeneza malalamiko au vurugu za aina yoyote kwa kuto kuzingatia katiba inasema nini na sheria zinasema nini.
Kwa upande wake, afisa uchaguzi wa halmashauri ya jiji la Mbeya Gregory Emmanuel Amewataka wasimamizi hao kuwa makini na kila hatua ya uchaguzi, ikibainishwa kuwa mafunzo hayo ni nyenzo ya kuwajengea uwezo wa kitaaluma kwa ajili ya kutekeleza majukumu yao kwa uadilifu na weledi.
Tumejipanga vizuri kama wawakilishi wa tume, kwa maana ya tume ilituwezesha sisi na sisi tunawezesha hao iliyowateua, maana yake hao ni wateule wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi na wanafanya kazi za Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa hiyo tunaamini baada ya mafunzo haya hao washiriki wataweza kutekeleza majukumu yao ipasavyo na kwa tija. Na kwa kweli kwa vyovyote vile nitoe rai kwa vyama vya siasa watuletee wagombea wazuri, alafu wakakutane uwanjani wakapige sera zao, wazinadi sera zao. Wananchi tunawapa shime waweze kutokeza kwenye mikutano ya kampeni ili waweze kusikiliza sera za wagombea na vyama, na tarehe 29 Oktoba wajitokeze kupiga kura ili waweze kuchagua viongozi wanaowapenda.
Nao washiriki wamesema kuwa mafunzo hayo yamewapa maarifa mapya na kuwaandaa vyema kwa ajili ya kutekeleza majukumu yao kwa weledi na kuahidi kuwa mabalozi wa amani, wakiahidi kuzingatia maadili ya kazi na kutenda haki.
Tuko tayari kusikiliza mafunzo kwa namna ambavyo tutaelekezwa na kufuata sheria na utaratibu na kanuni za uchaguzi, ili sasa kufanya zoezi kuwa vizuri, lisilete mkanganyiko wala lisilete matatizo yoyote.
Tutahakikisha tunafuata ratiba ya uchaguzi kama inavyotaka kutokana na miongozo kutoka tume, na tutahakikisha tunakuwepo vituo vyetu vya kazi kwa muda husika na kuondoka muda husika ili kuepusha malalamiko kwa wananchi pia na wagombea. Pia tutahakikisha tunatenda haki kwa kila mwananchi na kwa kila mgombea ili kuepusha taharuki kutoka kwa wagombea.
Asante sana Daniel kwa taarifa hiyo. Na huko mkoani Singida, wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi wametakiwa kufuata katiba na utaratibu ili uchaguzi ufanyike kwa haki. Kwa undani wa taarifa hiyo, tuungane naye Amini Nyaungo.
Hayo ameyasema leo msimamizi wa uchaguzi jimbo la Singida mjini Aminieli Mfinanga alipokuwa mgeni rasmi katika mafunzo ya wasimamizi wa uchaguzi ngazi ya kata katika manispaa ya Singida.
Ndugu washiriki wa mafunzo, wote tunafahamu kuwa uchaguzi ni mchakato unaojumuisha hatua na taratibu mbalimbali za kikatiba na kisheria ambazo hupaswa kufuatwa na kuzingatiwa. Hatua na taratibu hizo ndiyo msingi wa uchaguzi kuwa mzuri na wenye ufanisi, na hivyo kupunguza kama sio kuondoa kabisa malalamiko au vurugu wakati wowote wa mchakato wa uchaguzi. Nachukua fursa hii kuasa kuwa pamoja na uzoefu ambao baadhi yenu mnao katika uendeshaji wa uchaguzi, msiache kusoma katiba, sheria, kanuni, taratibu, miongozo, na fuateni na tekelezeni maelekezo mbalimbali yatakayokuwa yanatolewa na tume.
Aidha, kwa upande wa hakimu mkazi mahakama ya mwanzo Utemini mkoa wa Singida Ferdinand Njau amewashauri wanapopata mafunzo hayo kufuata sheria.
Mambo ya kuzingatia ni pamoja na wao wahakikishe kwamba walichoapa wanakizingatia, walichothibitisha, walichoapa wanazingatia, ili uchaguzi wetu uweze kufanyika vizuri.
Ni mafunzo ya siku 3 yenye mada 11. Lengo la mada hizi ni kuwajengea wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata tunapoelekea katika uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani tarehe 29 Oktoba, waweze kutekeleza majukumu yao ipasavyo.
Kwa upande wa wasimamizi wasaidizi nao wamesema namna watakavyonufaika na mafunzo hayo.
Tunatarajia kupata mafunzo sahihi ambayo yatatusaidia katika kusimamia zoezi hili kikamilifu, kuhakikisha kwamba tunatenda haki katika zoezi zima la uchaguzi, ili kuhakikisha kwamba Oktoba 2025 zoezi hili linakwenda vizuri na kwa haki bila upendeleo wa aina yoyote.
Na mafunzo haya basi yatatusaidia kwenda kuwaongoza wenzetu, lakini pia na kushirikiana na wadau wote wa uchaguzi na kutoa elimu mahususi kwa wananchi kwa ajili ya kufanikisha uchaguzi huu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 2025.
Asante sana Amini kwa taarifa hiyo.
Tuelekee mkoani Geita ambapo tunaelezwa kwamba ikiwa zimesalia siku chache kabla ya uchaguzi mkuu, halmashauri ya wilaya ya Geita imeanza rasmi mafunzo kwa wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata, yakiwa ni maandalizi muhimu kuhakikisha zoezi hilo linaendeshwa kwa uwazi, uadilifu na kufuata sheria. Taarifa na Joel Maduka kutoka Geita inaarifu zaidi.
Akizungumza wakati wa kufungua mafunzo hayo, msimamizi wa uchaguzi wa halmashauri hiyo Sara Yohana amewataka washiriki kutambua uzito wa dhamana walionayo, akisisitiza kuwa umuhimu wa uwajibikaji, uadilifu na uzingatiaji wa miongozo yote ya kisheria hadi kukamilika kwa mchakato wa uchaguzi.
Hivyo mnategemewa kuzingatia utendaji wenu, uwajibikaji ipasavyo katika kipindi chote cha utumishi wenu kwa tume hadi hapo mtakapokamilisha jukumu hili la uchaguzi mkuu.
Mafunzo hayo yaliyoshirikisha washiriki 74 kutoka kata zote 37 za halmashauri ya wilaya ya Geita, ambayo ina majimbo matatu ya uchaguzi, yanalenga kuwajengea uwezo wa kitaalamu na kuwapa maarifa ya kisheria hasa wale walioteuliwa kwa mara ya kwanza kushiriki katika zoezi la uchaguzi. Baadhi ya washiriki wamesema mafunzo hayo yamekuja kwa wakati mwafaka na yatawasaidia kutekeleza majukumu yao kwa weledi na kuzingatia utaratibu zote za uchaguzi.
Haya tumeyapokea vizuri, lakini pia tumejipanga kuhakikisha kwamba tunasimamia utaratibu, kanuni na sheria zilizoandaliwa na Tume Huru ya Uchaguzi ya Tanzania kuhakikisha kwamba uchaguzi huu unakuwa huru na haki. Lakini pia tutahakikisha kwamba tunawashirikisha wadau wa uchaguzi, lakini pia kuwashirikisha vyama vya siasa kuhakikisha kwamba haki inatendeka, lakini taratibu zote tutahakikisha tunashirikiana.
Tunaposema tunaenda kuishi na wafanyakazi ni pale ambapo kwanza kujua wadau. Tunaposema wadau wa uchaguzi, wadau wa kwanza ni vyama vya siasa. Kushirikiana na wadau wa siasa, lakini ambao tumesema ni vyama vya siasa kwa muhimu sana, lakini pia kwenda kuyaishi na kuishi katika mafunzo kwa mujibu wa taratibu ya miongozo ya Tume ya Taifa, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi.
Hatua hii inaweka msingi imara wa uchaguzi wenye uwazi na uadilifu, huku wasimamizi wakitarajiwa kuwa kiungo muhimu cha mafanikio ya kidemokrasia nchini.
Asante sana Joel kwa taarifa hiyo. Mkoani Shinyanga, wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi mkuu ngazi ya kata katika majimbo ya Solwa na Itwangi halmashauri ya wilaya ya Shinyanga wametakiwa kusoma na kufuata katiba, sheria na kanuni na miongozo ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ili kuhakikisha mchakato wa uchaguzi mkuu unafanyika kwa amani, uhuru pamoja na ufanisi. Mwamvita Mkondo ameandaa taarifa zaidi kutoka mkoani Shinyanga.
Akizungumza wakati wa ufunguzi wa mafunzo hayo, msimamizi wa uchaguzi wa halmashauri ya wilaya ya Shinyanga Joseph Ntomela amesema mafunzo hayo ni maandalizi muhimu kwa wasimamizi hao ili kuhakikisha wanatekeleza majukumu yao kwa weledi na ufanisi katika ngazi ya kata.
Nachukua nafasi hii kuwaasa kuwa pamoja na uzoefu ambao baadhi yenu mnao katika uendeshaji wa uchaguzi, msiache kusoma katiba, sheria, kanuni, taratibu, miongozo. Fuateni na tekelezeni maelekezo mbalimbali yatakayokuwa yanatolewa na tume. Someni kwa makini katiba, sheria, kanuni na miongozo na maelekezo mbalimbali yaliyotolewa yatakayotolewa na tume, na ulizeni mpate kufafanuliwa kwenye maeneo ambayo kwa namna moja au nyingine pengine yatakuwa na changamoto za kufahamu, ili kuwarahisishia katika utekelezaji wenu wa kazi za uchaguzi.
Kwa upande wake, afisa uchaguzi wa halmashauri hiyo Oscar Lupavila amesema lengo la mafunzo ni kuwaelimisha wasimamizi kuhusu sheria, kanuni na miongozo ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ili kuhakikisha mchakato wa uchaguzi unafanyika kwa ufanisi na uwazi.
Hivyo katika mafunzo haya tunatarajia kwamba watafahamishwa sheria mbalimbali ambazo zitasimamia uchaguzi mkuu wa mwaka huu, watafahamishwa taratibu mbalimbali za uteuzi wa wagombea na hatua mbalimbali za upigaji kura, uhesabuji kura na ujumlishaji matokeo. Kwa hiyo hizo ni mambo muhimu ambayo tunatarajia tuwaelimishe hawa wasimamizi wasaidizi ngazi ya kata ili waweze kuzitumia hizo sheria muhimu na kanuni mbalimbali na maelekezo mbalimbali ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2025.
Nao baadhi ya washiriki wa mafunzo hayo Wamesema elimu wanayoipata itawasaidia kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi mkubwa zaidi.
Tutaweza kupata mafunzo elekezi juu ya kusimamia sheria na kanuni za uchaguzi. Vile vile tutaweza kupata miongozo ya watendaji watakaoenda kusimamia katika vituo ambao ni makarani pamoja na wasimamizi wa vituo pamoja na wasimamizi wasaidizi wa vituo ngazi za kata kwenye vituo vya kupigia kura.
Tunategemea tutakapohitimisha mafunzo haya tutakuwa tumeimarika katika kwenda kusimamia kwa ufanisi uchaguzi ambao unatarajiwa kufanyika mwaka huu tarehe 29 Oktoba.
Asante sana Mwamvita Mkondo kwa taarifa hiyo. Kufuatia kukua kwa wimbi la migogoro ya ardhi inayosababisha uhasama na mauaji mengi baina ya ndugu na majirani mkoani Njombe, hatimaye halmashauri ya mji wa Njombe imeona ukubwa wa tatizo hilo na kisha kuamua kuja na kliniki ya ardhi inayopita katika serikali za vitongoji, vijiji na kata zote kutoa elimu na huduma za ardhi bure kwa wananchi ili kuepusha na gharama na usumbufu wa kufuata makao makuu ya halmashauri hiyo. Taarifa ya Ibrahim Godfrey Mlele kutoka Njombe inaeleza zaidi.
Kliniki hiyo ikiwa katika kijiji cha Kifanya ambako imewekwa kambi ya siku 5 yenye lengo la kutoa elimu na huduma za ardhi. Takriban watu 160 wenye changamoto mbalimbali wamepatiwa elimu na kupatiwa suluhisho la matatizo yao, hususani migogoro ya ardhi, hati miliki pamoja na urasimishaji wa viwanja 1624, jambo ambalo limeibua hisia tofauti kwa wakazi wa Kifanya, na kisha kueleza manufaa ya ujio wa kliniki hiyo, huku akishauri huduma hiyo kufika vijiji vyote vya Njombe mjini ili kukomesha mauaji na uhasama unaosababishwa na migogoro ya ardhi.
Vitu vilikuwa vijapimwa. Ukienda kutaka baadhi ya taasisi kutaka mikopo ilikuwa inasumbua. Hii kwa sasa itakuwa rahisi sana. Pia imefika kufika kwao hapa imekuwa kwao rahisi. Imetupa urahisi sisi. Zamani ilikuwa kufika kwenda Njombe kwenda kurudi.
Kliniki hii imenisaidia sana kwa sababu kwanza kwa familia yetu tuna migogoro wa ardhi, lakini ilivyokuja kupima viwanja ndio imetumalizia ule mgogoro wa mfumo dume. Kwa na washauri wa mama wenzangu wasiogope kumiliki ardhi.
Awali wakieleza kinachowasukuma kuja na kliniki ya ardhi ambayo itazifikia kata zote 13 za halmashauri ya mji wa Njombe na changamoto zilizobainika kuwatesa wananchi, Emmanuel Ruhamba ambaye ni afisa ardhi pamoja na Emeko Mguli mwanasheria wa halmashauri wanasema ni pamoja na migogoro ya mipaka na hatimiliki, huku kero nyingine zikiwa ni maji na migogoro ya ndoa.
Huduma kwa mteja au kliniki ya ardhi ni zoezi ambalo tunalifanya kwa kuwafuata wananchi katika maeneo ambayo wanapatikana katika mitaa yao au katika vijiji vyao. Shughuli kubwa ambazo tunazitoa au huduma tunazozitoa kwa wananchi ni pamoja na kusikiliza kero na malalamiko mbalimbali. Tunapofika zamu yao waweze kujitokeza kwa wingi kama walivyoamka watu wakifanya.
Kwa nature mji wa Kifanya ambao unakuwa kwa kasi, kuna malalamiko mengi, kuna malalamiko kuhusiana na mambo ya ardhi, na hapa leo yanakuwa yanashughulikiwa moja kwa moja. Kuna malalamiko juu ya maji ambayo nafikiri tutawasiliana na watu wa RUWASA.
Kutokana na kupata matokeo chanya katika kliniki hiyo ya ardhi, kuna msukuma pia mtendaji wa kata ya Kifanya Bariki Kabelege kuomba siku kuongezwa kwa sababu watu wamehamasika wakati siku 5 zikiwa zimekwisha.
Watu wetu wampokea vizuri, na wale ambao hawaishi hapa wako wanaanza safari, lakini wengine tunawatumia nyaraka waende kusaini. Tunaomba halmashauri zoezi hili liendelee, wataalamu hata wachache wabaki waendelee kuhudumia watu wetu kwa sababu bado wanakuja.
Baada ya kumaliza kutoa huduma katika kata ya Kifanya, kliniki ya ardhi inatarajiwa kuhamia kata ya Ramadhani mjini Njombe.
Asante sana Ibrahim kwa taarifa hiyo. Kamati ya Ulinzi na Usalama halmashauri ya wilaya ya Mlele mkoani Katavi imebaini uvunaji haramu wa magogo 369 ambayo yamevunwa kinyume na utaratibu, ikiwa ni pamoja na kutopata kibali kutoka kwa mamlaka husika. Neema Huseni ana taarifa zaidi.
Magogo hayo yamekamatwa baada ya kamati iliyoongozwa na mkuu wa wilaya ya Mlele Majidi Mwanga kufanya doria katika poli la akiba Rukwa, ambapo amesema wamebaini shughuli nyingi za kibinadamu ambazo zilikuwa zikifanyika ndani ya msitu huo, huku mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo Sigilinda Mdemu akidai magogo hayo yatasaidia kutatua changamoto ya madawati.
Ndani ya hifadhi yetu hii kama tumesema tuna wanyama wengi, lakini tuna hifadhi nyingi na mapori ya akiba mengi, lakini hivi sasa kumekuwa na shughuli nyingi sana za kibinadamu, tukizihesabu ni zaidi ya 7 ambazo zinafanyika ndani ya hifadhi zetu hizi. Wako Hao wahamiaji kwa maana wavunaji haramu wa mazao ya misitu, lakini wako majangili ambao wanatafuta wanyama wetu ambao wako ambao ni rasilimali ya nchi yetu, lakini wako warina hasali ambao wanaingia kwa vibali, lakini wako ambao hawaingii kwa vibali, lakini wako ambao wamepewa vibali vya kuvuna miti katika maeneo ambayo yameelekezwa ama yametengwa kwa ajili ya kuvuna mbao, lakini wanafanya uhalifu kwenda kuvuna katika mapori yetu ya akiba.
Magogo ambayo yatasaidia kutengeneza madawati zaidi ya 1050. Na baada ya kupata magogo haya 369, tatizo la upungufu wa madawati kwa upande wa sekondari, ambao kwa sasa halmashauri yetu ina upungufu wa madawati 1050, litakuwa limekamilika. Nashukuru sana, na mimi kama mkurugenzi niahidi kusimamia kuhakikisha matengenezo ya madawati yanafanyika kwa wakati na yanapelekwa na kwenye shule zetu za sekondari na yanaanza kutumika na wanafunzi.
Tuwaombe au tutoe wito kwa wananchi, kufanya hivi ni kuihujumu serikali, hasa kuhujumu katika swala zima la mapato, kwa sababu hizi slipa ni hujumu uchumi kwa kifupi. Kwa hiyo tutoe wito kwa wananchi kuacha mara moja tabia hii, lakini hizi slipa zitachukuliwa kupelekwa katika ofisi ya TFS wilaya ya Mlele ili kuendelea taratibu zingine za kisheria.
John Kalabaka ni meneja wakala wa misitu Tanzania katika wilaya hiyo, amesema wahalifu hao wamevuna kinyume na utaratibu, huku afisa uhifadhi wa wanyamapori akidai aina ya miti iliyovunwa ni mninga na mkola.
Maeneo ambayo hayajaruhusiwa kuvunwa, hakuna utaratibu wote ambao unaweza ukatumika kwenye maeneo ambayo hayajaruhusiwa kuvuna. Kwa hiyo wavunaji hawa ambao wenzetu wamevuna huku kwenye pori hilo la akiba la Rukwa, hawa ni wahalifu kama wahalifu wengine.
Tumegundua pia kwamba kuna slipa zingine bado zipo ndani hazijakusanywa. Kwa hiyo uvunaji ulikuwa ni mkubwa na miti iliyoangushwa ni aina ya mininga na mkola.
Aidha, kamati hiyo imeahidi kufanya doria kila wakati ili kuimarisha ulinzi ndani ya mapori ambayo hayaruhusiwi kufanyika shughuli za kibinadamu.
Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari. Mimi ni Miriam Mlaponi, tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa ya habari.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Jumla ya shilingi bilioni 1.8 zalipwa kama fidia kupitia mfumo wa bima ya COMESA.